Katika story nyingine bwana, nataka kuzungumzia leo ni wimbo wa video, I mean video ya Zuchu ya Antenna. Wow. Wow, just a wow. Unajua ukisema tu wow, kila kitu kinajieleza. Wow, video kubwa. One of the best video I ever see kwa msanii wa kike Tanzania. Bonge moja la movie, bonge moja la video, bonge moja la video kikweli. Shout sana kwa Zuchu, shout sana my brother Forex. Bonge moja la video, idea kali, elewa, eh? Wazo zuri kabisa. Yaani ukiangalia unaona watu walikaa chini wakachora mchoro, wakachora mchoro wa wimbo lazima uweje, wakachora wimbo na tumepata moja ya video bora sana. Wala tusitake kueleza sana, tujieleze sana. Huyu ndio msanii bora wa kike. Of course yupo kwenye lebo kubwa sana ambayo ina uwezo wa kuwekeza. Bonge moja la video kikweli, creativity, na kama unavyojua vitu vingi havikosi mapungufu kikweli. Moja ya kitu ambacho mimi nimekiona kwenye wimbo na mapungufu yake viwili au vitatu nitavielezea. Moja, intro inaboa, ndefu. Intro ndefu. Yaani intro ingetakiwa hiyo fupi, vitu ambavyo vipo kwenye intro vionyeshwe kama cuts kwenye wimbo. Dakika 1 na sekunde 10 ni intro. Of course ndefu mno, inakera hadi inaboa. Yaani mpaka ushajua video inaendaje. Yaani unaangalia intro, yani ushaisoma video ikoje. Ushanielewa? So intro ni ndefu mno, Alex. I don't know lengo lilikuwa ni nini. Why antenna? Na why headphones? Kuna kitu wao wamekilenga. Lakini nikija, hiyo ni kawaida. Nikija kwenye nafsi yangu ya kiroho, video inatisha mno. Hii video ya Zuchu inanikumbusha wimbo unaitwa, I think ni Thriller, Michael Jackson. Mtanisaidia pronunciation. Mimi naitaga Thriller. I think ule wimbo kama sikosei, kuna baadhi ya maeneo ilifungiwaga, sio nini. I don't remember that. I don't remember, sikumbuki vyote. Lakini kuna vitu walikuwa na push. Ukiangalia ile video ili trend sana miaka hiyo kutokana na namna uigizaji wake ulivyo. Hatuwezi kusema haifai kwa sababu hata movie tunaziona za mazombi na nini, si ndio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kawaida watu wanaigiza. Lakini kija kwenye upande wangu wa nafsi na wa kiroho, inanambia Michael Jackson kulikuwa kuna vitu ana push, mambo ya Illuminati, mambo ya FREEMASON, mambo ya giza giza. Zuchu amechukua idea the same, ingawa kuna vitu ana kidogo tu amepishanisha, lakini the same idea ile. Zuchu ameanguka, anapelekwa hospitalini. Kwanza inatuonyesha kwamba, yaani nakufundisha nini? Madawa na Mungu haponyi, muziki unaponya. Ushanielewa? Muziki unaponya, ndio kitu ambacho tunakipata kwenye wimbo, kwamba unapelekwa hospitalini huwezi kuponya, but muziki unaweza kumponya mtu. And we all know that muziki ni vitu vya kishetani. Simple like that. So Zuchu amefanya hiki, watu wazungumzie. Inawezekana nia ya Zuchu ni creativity, wala sio mambo ya Masonic. Si mkasema nimesema Zuchu kafanya mambo ya Masonic, FREEMASON, mambo ya giza ya nini, ushetani. Inawezekana Zuchu ni creativity kaiga kutoka kwa Michael Jackson kwenye wimbo wa Thriller. Mnaufahamu ule mazombi yanakuja, the same concept. So inawezekana Zuchu ni creativity. Understand? Lakini ujumbe gani unaupata? Hiyo ni wewe, kwa sababu huwezi kumchagulia mtu imani. Kuna watu wengine wanaamini kwenye Mungu, kuna watu wengine hawaamini kwenye Mungu. So Zuchu kafanya creativity, ubunifu. Lakini ukirudisha nyuma kwenye mambo ya Thriller ya Michael Jackson, ilikuwa ni mambo ya giza, Masonic, ushetani na nini, you understand me? Muziki sio mambo ya Mungu yanahusiana na mambo ya Mungu, mambo ya dini. Muziki ni mambo yanayohusiana na mambo ya shetani. Utahamasisha ngono pale, utahamasisha uasherati, utahamasisha mambo haya kuonyesha kwamba Mungu hawezi kutibu wala dawa haziwezi kutibu, bali mimi nikivaa headphone na kuwa mzima. Na umeona kwenye video Kuna muda anaondolewa zile headphone, anazima tena. Akivalishwa headphones anarudi kwenye mudi yake ya kawaida. Ndio maana nakwambia mimi sisemi Zuchu anatangaza ushetani, umasonic, FREEMASON. No, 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 no. Bali tunapata picha muziki ni nini. Thriller ya Michael Jackson nenda kaiangalia, huwezi kurudia mara mbili kama una roho nyepesi. Nini kinatangazwa kwenye nyimbo? Hiyo ndio vitu ambavyo sisi hatuzungumzi kiroho. Sisi tunazungumzia kidunia. So nimesema mimi nikija kiroho, nafsi yangu inaniambia Zuchu, inawezekana umefanya creativity, ubunifu, lakini watu ambao wako kiroho zaidi wanaamini kuna kitu unatangaza kwa watu ambao wapo kiroho. Ndio maana Thriller ya Michael Jackson ni ya Marekani, lakini Wamarekani wenyewe wengi waliidisi. Ni ya Kimarekani, lakini even Wamarekani walidisi hiyo ngoma. So sometimes wasanii wanafanya hivi ili wafanye biashara, wazungumziwe. Kila rika linaangalia muziki, mpaka watoto wadogo. Tofauti na movie, unaambiwa kabisa hii inaangaliwa na watoto chini ya miaka 18, miaka 16, miaka ngapi. Umeshanielewa? Tofauti na muziki, ndio maana watu wanapata attention, watu wanashtuka. Muziki unaangaliwa na kila mtu. Ukinitajia mimi video 5 bora, ukija kidunia, video 5 bora, huwezi kuiondoa hii video ya Zuchu. Ubunifu wake, creativity yake, lakini mapungufu yake tu muda. Kama movie, ndio maana yeye kaita movie, ni just like a movie. Sasa movie ni tofauti na wimbo. Ndio maana nyimbo zimetengenezwa at least dakika 3. Umeelewa? Intro ina dakika 1 na sekunde 10, ndefu, inaboa, inachosha. Understand me? Yes. So kwenye vitu vingine on the point kabisa. Mimi nimeangalia hii nyimbo, nimeangalia katika sehemu mbili. Nafsi ya kidunia na nafsi ya kiroho. Nafsi ya kidunia na nafsi ya kiroho. Nafsi ya kidunia inaniambia Zuchu kafanya uwekezaji, kafanya ubunifu mkubwa mno. Nafsi ya kiroho inaniambia hii video inatisha. Labda kuna wasanii vitu wanatangaza. Ingawa pia unapotaja antena, sijaelewa antena imetumika kwa sababu gani. Antena ni nini kwenye video? Hilo ni pungufu lingine. Antena ni nini? Kwa sababu antena yani na kitu ambacho kimefanyika kupitia headphone vinanipa vitu tofauti maudhui. Yani wimbo kuna namna haujaendana na maudhui yaliyoimbwa. Kuna namna maudhui ya antena sijaiona antena ikizungumziwa antena ikunipa picha, okay, hii ndio antena. Na moja ya mistake ya wasanii wetu, wanaimba vitu ambavyo asilimia kubwa kwenye video havikupi picha kile alichokiimba. Kwa mfano mtu anaweza kaimba jicho, lazima nione story ya jicho kwenye wimbo. Kama sio jicho wimbo, basi hata video nione video ya jicho. So unapoimba antena, nilitaka kujua kwa nini zungusha antena, zungusha antena, why? Antena anayozungumzia pale ni headphone music, right? Antena aliyozungumzia pale yenyewe video ni music, si ndio? Lakini video inakupa picha, muziki ni antena. So antena ni nini? Ushanielewa? Antena ni kitu gani? Mbona maudhui sioni yakielezea antena zaidi? So hiyo ni moja ya kitu ambacho kinatakiwa, sio kwamba kakosea, ni kuongezea tu, kuboresha kazi. Next time ni kuboresha, sio kwamba kakosea. Next time ni uboreshaji, kuboresha. Tunapotaja antena, mimi nataka kujua kwa nini Zuchu kaimba antena. Nataka kupata picha ya antena imetumikaje, anavyoizungumzia kwenye audio, nikiingia kwenye video nione antena inatumika vile vile the same. Lakini napata picha ni kwamba antena, sijapata picha ya antena zaidi kuliko ya headphones. So mapungufu ni madogo ambayo pia hayo mapungufu hayaathiri wimbo. Hayajaathiri wimbo kuonekana labda wimbo wa nyimbo haifai. Hayaathiri chochote, ile mapungufu yapo. Na mimi nimeona hayo tu. Wengine wataona mengine.